Rapper Kanye West ama Ye alionekana akitoka katika kituo cha haki za binadamu cha Wayahudi kilichopo Beverly Hills usiku wa Jumatatu huko nchini Marekani, huku kukiwa na kufutwa kwa baadhi ya maonyesho yake hivi karibuni kutokana na matamshi yake awali yaliyotafsiriwa kama chuki dhidi ya Wayahudi. Kwa mujibu wa TMZ, rapper huyo kutoka Chicago alionekana akitoka katika kituo cha Simon Weston na alipojaribu kuhojiwa wakati akiondoka, hakutoa maelezo yoyote kuhusu sababu za uwepo wake hapo. Kuonekana kwake kunakuja wakati ambao Kanye West akiendelea kukumbana na athari za matukio hayo ya kimataifa. Maonyesho yake yaliyokuwa yamepangwa kufanyika Poland na Uswizi yamefutwa, huku tamasha lake lililopangwa Marseille huko Ufaransa likiahirishwa. Aidha, amepigwa marufuku kuingia Uingereza, jambo lililosababisha kufutwa kwa ushiriki wake kwenye tamasha kubwa la Wireless Festival. Mapema mwaka huu, rapper Kanye West ama Ye aliomba radhi hadharani kupitia tangazo lililoripotiwa na kuchapishwa kwenye gazeti la The Wall Street Journal, akisema anajuta kwa dhati matendo yake na ana nia kupata msamaha. Katika barua hiyo ya wazi, alitafakari mienendo yake ya zamani akisema wakati mwingine alipoteza uhalisia na alikiri madhara aliyoyasababisha kwa kauli zake. Wachambuzi wa burudani wanaona kuonekana kwake katika kituo cha haki za Wayahudi ni kama ishara ya kujaribu kurekebisha taswira yake mbele ya jamii na wadau wa kimataifa. Hata hivyo, bado haijulikani wazi iwapo hatua hiyo itasaidia kurejesha imani ya mashabiki na washirika wa biashara waliomkimbia. Kwa sasa mustakabali wa kazi na Ye unaendelea kubaki katika sintofahamu, huku akijaribu kurejesha heshima yake kwenye tasnia ya muziki duniani.